Sasa hivi kila mtu atafuata sheria na kanuni, kila mtu atafuata sheria. Ndio kazi yetu sisi, hatuishii hapa. Simba haishii hapa, sheria na kanuni watu watazifuata, ndio kazi yetu. Nini maana ukubwa sasa?
Ndio huo mnaoonyesha.
Wewe unavyoona ukubwa kuchukua basi kuwafuata Simba Bunju ndio ukubwa. Wewe ndio unavyoona eti ukubwa eti. Ah, nakuja swali, wewe ndio ukubwa. Hivi kabisa kiongozi umesoma, una elimu, unatoa funguo unampa dereva basi awashe eti aifuate Simba Bunju, basi halina hata wachezaji. Kwa hiyo mnaenda kucheza mechi ya basi kwa basi zigongane, ndio mechi. Yaani unabeba basi halina wachezaji, tunaenda kucheza mechi na Simba. Kwa hiyo nataka basi kwa basi zigongane tu usoni, ndio zigongane ndio mechi.
Mandala, wakati baada ya mchezo kumalizika, napita mtandaoni wanasema kwamba kama ni kiwango hiki angekuwa na haki ya kususia mchezo. Ya kweli ya?
Hajui mpira anaongea hivyo. Mechi zina tension. Tension hii huwezi kusababisha na dabi. Yanga ilikopo Yanga mbovu akina Siboma na kiki cheza na Simba unaweza ukasema Bayern. Ndio hii Simba unaona kiwango wachezaji hao unawaona. Tungeenda kucheza nao sisi, kikosi hiki cha kina Mtale wangekoma.
Chale huo unamuona leo.
Hii Simba unaona Mtale wangekoma.
Umeenjoy kumuona Mutale Mandala?
Utaalamu huo. Huo utaalamu. Huo tunajua sisi wenyewe wazee wa fact, wazee wa position au mwanasheria kujitegemea, mwanasheria wa bodi ya ligi ndio mimi.
Bodi ya ligi ipi?
Nimekuja kuitetea bodi ya ligi hii ya Tanzania ambayo watu wananyoshea vidole, mimi nimekuja kuitetea bodi ya ligi.
Bodi ya ligi ipi?
Hawana kosa hata kidogo. Yaani Simba haina kosa, bodi ya ligi haina kosa. Wenye makosa wanaoongea pamoja na Yanga yao.
Makosa yapi ya Mandala?
Narudia, bodi ya ligi haina kosa hata chembe. Wala Simba Sports Club haina kosa hata chembe. Wenye kosa hawa wanaoongea mitandaoni pamoja na Yanga yao.
Makosa yao yapi Mandala?
Wale wametokea hapo, wale wavamizi waliokuja kuvamia basi la Simba. Basi la Simba limetokea kuvamiwa lini? Waliovamiwa kina nani wale? Tunawatambua sisi kwenye mpira. Wewe, si sheria za mpira tunazijua shehe. Sisi tunapitia sheria za kafu. Hakuna neno komando kwenye Simba hii kwenye mipira. Neno komando hakuna, wale ni wavamizi, wamevamia basi la Simba. Simba wametahadharisha maisha ya wachezaji. Jin Chazi huwa anaogopa. Alijua M23 wamekuja kuvamia basi. Wanataka wakimbia wachezaji kwenye gari. Timu imerudi nyumbani, wameandika barua kwamba sisi hatujalizishwa, tumevamiwa sisi uvamizi na mabausa wa Yanga. Lakini kitaalamu kwenye katiba za michezo mabausa hakuna. Wewe unasemaje bodi ya ligi hawana akili? Nivae sasa uhusika kama bodi ya ligi nimeitwa kasi afu nielezee. Nivae uhusika?
Sasa hicho ni choo cha watu Mandala. Twende hapa ambapo wanapokosea.
Nataka tutolee mfano kwanza ili muelewe labda mimi namaanisha nini, labda uelewi.
Yaani wewe unachomaanisha ni nini? Ila usivae uhusika wa bodi ya ligi.
Na ndo yani navaa ili uelewe, yani ili uelewe ninachokimaanisha.
Mimi nataka umaanishe hicho ambacho nakizungumza.
Hoja ipo hivi. Mimi hapa tuongee labda nimeitwa na kasi. Hapo tufanye yani naongelea yani kwa mfano, huu ni mfano. Yanga ameshtaki bodi ya ligi kasi kwamba bodi ya ligi wanataka pointi 3.
Wanataka pointi zao.
Kwa hiyo bodi ya ligi itaitwa, sina makosa, imeshtakiwa. Kwa nini muahirishe mechi? Bodi ya ligi wanaenda na statement. Kuna timu ambayo wanacheza Simba na Yanga. Simba alifuata kanuni zao kwenda kucheza mazoezi. Wamevamiwa na watu wasiojulikana kwa sababu kikanuni makomando hatambuliki. Kwa hiyo Simba alipovamiwa wakasema hawachezi mechi, wamevamiwa mpaka tuwafuatilie wale watu wakina nani. Kwa hiyo kwa kuwasikiliza Simba na kweli kufuatilia, tukagundua na ndio kusoma hata barua bodi ya ligi wamesema kweli kuna watu walisimamisha gari ya Simba, kwa hiyo tunafuatilia. Kwa hiyo kwenye kufuatilia kweli tuligundua Simba kuna watu waliwazuia kwenda kufanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo tuliamua kuisimamisha mechi ili kuwafuatilia watu wametumwa na kina nani. Unamkamataje bodi ya ligi? Hiyo kitaalamu tunatumia tunaita notification au factorize. Hapo tunatumia utaalamu mdogo wangu. Haya mambo ya fraction force, wewe unajua. Horizontal hizo. Wewe unakaa unaweza kumsikiliza mtu kashakunywa juisi huko teo, Simba na makosa, Simba na makosa, umesoma wapi? Kuanzia sasa hivi tuanze kukagua redio mpaka redio tukague vyeti vya wachambuzi.
Mandala nasikia mlikuwa na mbuzi pamoja na mashehe
Sawa? Tunaweza kusema sisi tuna mbuzi. Video zinaonyesha Vaimu 23 kipindi basi la Simba analizuia lisiende. Tuonyesheni video nyinyi za mashehe na mbuzi kama mnazo.
walikuwa ndani, walisikia sauti,
Wapi mliwaona? Kuna clip ipo kwenye inaonyesha kabisa inatembea ndani ya basi la Simba. Kuna clip inatembea ndani ya basi la Simba. Ulimuona mbuzi? Hata kuku mlimuona?
wanauliza magari matatu Benjamin Mkapa alikuwa anaenda kufanya nini?
Ya nini? Uliona wapi magari matatu? Magari matatu umeona wapi? Tuacheni siasa jamani, tuchezeni mpira.
Yanga elimikeni. Haya sasa mmelibeba basi lenu kutoka Jangwani mmelipeleka kweli eti tunaenda kucheza mechi na Simba. Unapeleka basi halina hata mchezaji. Kwa hiyo ikacheze dabi ya basi kwa basi zigongane. Gong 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 ndo dabi.
Wanasema basi walikuwa wanafanyia service.
Basi wamelipeleka Bunju kule kufanya nini?
Service.
Service kule kuna gereji.
Wanasema nyinyi mlikimbia mechi, mlikimbia mechi.
Bunju kuna gereji. Ah, sawa ndio tumekimbia mechi. Ndio lije basi tupu.
Kweli mmekimbia mechi?
Jibu swali. Basi tupu ndio lije basi tupu kule. Bila wachezaji.
Wewe ulijuaje kama wana basi?
Halina wachezaji. Haya, hebu haya Yanga tueleweje?
Ulijuaje?
Hebu sikiliza. Yanga tueleweje? Mara ya kwanza akasema hatuchezi mechi. Mara ya pili wameenda na basi, watu tumechukua pointi 3 na magoli 3. Mara watu tunamtafuta mwetu tucheze mechi. Tuelewe nini sasa? Mechi ya mchezi, mnamtafuta Simba mcheze naye, mmechukua pointi 3, which is which?
Sawa.
Tumieni akili.
Mandala, nataka nikuulize swali moja. Unataka kuniambia yale mazoezi ya dakika 45 au 30 ndio waliowazuia nyinyi msicheze mechi?
Shida yako umechelewa. Kilichosababisha game kugairishwa sio mazoezi. Kuna watu wasiojulikana wamevamia basi la Simba. Kwa kuepusha bodi ya ligi kilichofanya.
Sawa Mandala.
Nisikilize basi, umeniuliza mdogo wangu. Kwa kuepusha, bodi ya ligi kazi yake kufuatilia. Kwa hiyo bodi ya ligi hapa inafuatilia, ndio maana imesimamisha mchezo. Simba haina mamlaka kusimamisha mchezo. Simba imesema tumisi chezi mechi. Mchezo ulibaki pale pale. Inamaanisha mchezo ungekuwepo, Yanga angekuwepo, wangeenda wangepewa pointi 3 Yanga. Kwa hiyo Simba hajagairisha mchezo. Waliogairisha bodi ya ligi kwa kuchunguza kwa tuma alizotoa Simba. Kwa hiyo bodi ya ligi upo sahihi kuchunguza hawa watu waliovamia basi la Simba kina nani? Kitu gani nyinyi hamuelewi? Tutumie viboko sawa waandishi ndio mjue.
Kwa hiyo nyie hamkugomea mchezo.
Mandala, swali la msingi sana lile. Dakika 45 za kutokufanya kwako mazoezi zilikuwa na sababu gani za kufanya wewe uahirishe mechi?
Aha, swali zuri mwandishi. Nadhani labda unielewe. Kilichofanya Simba asikairi kucheza mechi, nyinyi kusoma vizuri barua. Sio hajafanya mazoezi. Amezuiliwa kufanya mazoezi, yani basi limevamiwa. Na Simba taarifa yao ukisoma anasema tunataka kujua hawa wametumwa na nani. Hivi unaelewa vizuri? Simba hakugairisha mechi kwa sababu hajafanya mazoezi. Kwa sababu kuna watu walikuja ambao wamevamia lile basi. Simba anataka kujua wametumwa na nani wale watu. Mkitujibu tunacheza sisi mechi.
Je, lingekuwa ni kundi la wahuni tu limejiorganize kuja kuzuia ambao hawahusiani na Yanga, je, pia mngeendelea na msimamo?
Na ndio maana bodi ya ligi kwa kuwa wana elimu wamesoma barua Simba wakaona wana maana, wakasimamisha mechi kuchunguza wale watu kina nani. Wakishapatikana jibu, wakishahukumiwa, tarehe itapangwa. Sasa wewe kataa usilete timu.
Mandala, swali langu la msingi, barua yenu mlioandika ya kuhusu malalamiko tayari mlishafanya decision making kwamba nyinyi mnawaamulia TFS.
Sisi ni klabu. Sisi hatuna haki ya kusimamisha mchezo. Ila tuna haki ya kutoa malalamiko, kutoa maelezo.
Kwa nini barua yenu muandike kwamba hatutashiriki mchezo huo?
Tumegoma kushiriki mchezo, lakini mchezo kugairishwa. Kawaida timu ikigoma isipoenda, bodi ya ligi mchezo unakuwepo, timu pinzani itakuja itapewa pointi 3. Bodi ya ligi iligairisha mchezo, haijagairisha? Kwa hiyo sasa hapo iliyogairisha mechi Simba au bodi ya ligi?
Iligairisha kwa sababu barua tayari nyinyi mlishatoa hukumu.
Acha tayari, acha siasa. Simba tujatoa hukumu, hamna klabu inayotoa hukumu.
Mandala, nataka nikupe mfano mdogo. Ukiandika barua ya kwenda mahakamani unatoa na hukumu kwamba mteja wangu afungwa miaka 5.
Kuna kitu kielewe. Simba sisi tumegomea mechi, tofautisha kugomea na hukumu, vitu viwili unachanganya hapo. Sisi tumegoma kucheza. Kwa hiyo ili mechi iendelee, ilitakiwa mechi isimame vile vile. Yanga waende, Makemesa wawepo, wahesabu dakika Simba haijafika, Yanga apewe pointi 3. Nakosea?
Unataka kuniambia Mandala, kama TFF angesema mechi ipigwe mngekuja Benjamin Mkapa?
Hata kama Simba isingekuja mechi ingekuwepo. Tofauti wao kwa vitu unavichanganya. Unachanganya uwepo wa mechi na Simba kukataa kuja. Kuna vitu viwili. Simba kakataa kuja ila hajagairisha mechi. Ila mechi ilibaki, ndio kama unakumbuka asubuhi watu wanasema mechi iko pale pale. Hata Yanga akatoa taarifa kwa umma tunatambua mechi ipo. Simba ndio iliyogoma ila mechi kuharibika. Kwa hiyo kama bodi ya ligi ingesimama na mfumo wao, Yanga ingeenda, Makamesa angekuwepo na Yanga angepewa pointi 3. Lakini mechi bodi ya ligi akaja kaigairisha mchana baada ya kupitia barua ya Simba kuona Simba wana mantiki. Sasa nataka tubishane na ukweli jamani.
Sawa Mandala, kwa muda ambao mechi imeahirishwa, kwa wewe kama mpenzi wa soka unaona ni sahihi?
Sasa hiyo ni wao wenyewe wataalamu wenyewe wa bodi ya ligi. Sisi tunachojua bodi ya ligi walichokifanya wao kutumia busara kufuatilia barua ya Simba, wamejiridhisha kuona mechi igairishwe na tarehe itapangwa na mechi itachezwa. Kwani ndio mechi ya kwanza kwenye ligi kugairishwa? Au kisa mechi ya Simba na Yanga? Mechi ngapi zimegairishwa?
Mechi ngapi zimegairishwa kwenye ligi? Kuna muda lazima tukubali jamani, twendeni na protocol. Tushazoea sisi kona kona hivi, kona kona. Twende na protocol. Hata hivi kama mjui operation inayoendelea, tunataka kutoa hii Simba na Yanga kuonekana ndio mechi ya special. Tunataka tuifanye Simba na Yanga kama mechi ya kawaida tu. Lazima ufuate protocol kwenye mazoezi, mje kila kitu mfanye. Sio mambo kwenda kuloga uwanja. Marufuku kuloga uwanja. Sasa hivi tupige mpira pale. Kama una uwezo unakula gongo nne.
Kwani kuna watu wanaloga uwanja?
Kwa nini wazuie Simba asije kufanya mazoezi? Kama sio wachawi.
Wanasema hamjatoa taarifa.
Wewe kwa nini wazuie Simba asiingie? Kama kwa anajiamini kwa nini wazuie Simba asiingie?
Wanasema hamjatoa taarifa.
Ah, taarifa ya nini? Ah, nikuulize swali. Labda wewe kufunga ni lazima. Yaani mwezi umewekwa, kuna kanuni ipo kwamba wewe unatakiwa ufunge. Kwa hiyo wewe unataka eti mwezi kufika Mungu akuwekee malaika umpigie simu, Mungu nifunge. Wewe unakujia akilini.
Kwenye kufunga
Kanuni ipo kwamba timu inatakiwa ikafanye mazoezi.
Bandala, kwenye kufunga si lazima tuone mwezi.
Ndio nakwambiaje? Kanuni ipo kwamba timu lazima ikafanye nini? Mazoezi muda fulani.
Bandala, wewe usipoona mwezi utafunga?
Ndio nakuuliza swali. Kanuni ipo, lazima timu, wajibu wa meneja mlango uwe wazi ule muda. Timu ikafanye mazoezi. Kama haupo itabidi tukuulize kwa nini hujakuwepo. Hiyo protocol tunatumia, tutumia hasira. Hiyo ni protocol.
Sawa Bandala, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru.